Bwana, shukrani za dhati ziende kwako wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye ulikuwa bado, fanya kama unagusa alama nyekundu ambayo imeandikwa subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele ili kwa kwanza kupata taarifa zetu mara tu tunapokuwa tumezipost. Yes, bwana, kubwa kuliko imeenda kwake Harmonize, Harmonenga, the CEO of Konde Gang. Kama unavyofahamu kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wametoka chini ya lebo ya WCB Wasafi, lebo inayoongozwa na Chibu Dangote, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Harmonize baada ya kutoka WCB akaamua kufanya music kama solo artist, na kwa mara ya kwanza kabisa aliweza kutoka na nyimbo ya Uno ambayo ilikuwa imefanya vizuri zaidi. Baada ya Uno akatoa ngoma inayojulikana kwa jina la Hainistui, ambapo baada ya muda tu akatoa nyimbo ambayo inajulikana kwamba Kushoto Kulia. Leo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2020, Harmonize alichapisha kwenye akaunti yake Instagram ya kwamba tonight kwamba ataachia ngoma ambayo itatikisa dunia nzima. Yes, Harmonize akaitaka dunia na mashabiki wake kwa ujumla wapate kutega sikio na kutega macho kuangalia kwamba kitu gani ambacho watakuwa wamekiachia. Na kama unavyofahamu kwamba wajuaji wapo wengi, watu wengi wanahitaji kujua mambo jinsi yanavyoenda ulimwenguni. So watu wakatega masikio pamoja na macho hadi mishale fulani ya saa 6 hivi hadi kufika majira ya saa 6 saa 7. Sasa Harmonize akaachia ngoma inayokwenda kwa jina la Hujanikomoa. Sasa hata fulani kaanza kuibuka pale kwamba Harmonize amefanya ngoma ambayo kwamba watu hawajatarajia kufanya, kwamba Harmonize atafanya, pia watu hawajamzoea Harmonize kufanya ngoma ya singeli. Sasa kama unavyofahamu wabongo wamekuwa na maswali mengi au na comment nyingi sana pindi wanapokuwa wanasikia ile ngoma. Harmonize ameweza kufanya singeli, mule ndani alikuwa amezungumzia maisha fulani hivi kama kawaida yake, kidogo japo kidogo kwamba imebadilika, amejaribu kuimba mapenzi mapenzi. Watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba kufikia hatua Harmonize kufanya ngoma ya singeli maana yake nini? Maana yake kwamba amefulia na mistari au maana yake kwamba amekuwa kisanii? Maana kama tunapofahamu msanii anapokuwa amekuwa sometimes anafanya ngoma tofauti. Wasanii wengi zaidi wanapokuwa wamekuwa wanafanya ngoma tofauti tofauti, mtu anaweza akafanya mchiriku, mtu anaweza akafanya kwamba miondoko ya kizamani kama mandhari ya msondo, mtu anaweza akafanya bongo flava kama kawaida yake, au wengine anaamua kufanya singeli kama hivyo. So wewe nini comment yako kuhusiana na ngoma ambayo Harmonize amefanya? Harmonize ameamua kubadilika kufanya singeli. So fanya kama unadondosha comment yako kwa chini hapo kuhusiana na ngoma ambayo Harmonize amefanya. Hii ni Nyundo.